Serikali ya Kenya imeanza mipango ya kufuatilia simu na miamala ya kifedha kupitia huduma za simu kama M-Pesa. Hatua hii inatarajiwa kusaidia katika kudhibiti uhalifu wa kifedha na ukatili wa kijinsia, kama vile mauaji na ukatili wa kijinsia GBV, ambayo imekuwa ikiongezeka nchini. Waziri wa Biashara, Uwekezaji na Viwanda nchini ameweka wazi kwamba usimamizi huu mpya utakaosimamiwa na Mamlaka ya Mawasiliano ya Kenya CA una lengo la kufuatilia kwa karibu miamala ili kuzuia matumizi mabaya ya majukwaa ya simu za mkononi. Pamoja na hilo, serikali pia imeamua kufuatilia shughuli za biashara za Airbnb ili kudhibiti matukio ya uhalifu unaoathiri biashara hiyo. Hatua hii imepokelewa kwa mitazamo tofauti. Baadhi ya wananchi wanatarajia kuwa itasaidia kuongeza usalama wa kifedha na wa kijamii, huku wengine wakieleza hofu juu ya ukiukwaji wa haki ya faragha, kwani usiri wa taarifa za kibinafsi unaweza kuathiriwa. Kando na hili, Mamlaka ya Mapato Kenya KRA imeanza kusimamia kwa ukaribu zaidi uingizaji wa vifaa vya simu nchini, ikijumuisha utaratibu wa kutoa nambari za IMEI wakati wa kuingiza vifaa hivi kupitia forodha ili kudhibiti masuala ya kodi na kuhakikisha uwazi katika masoko ya vifaa vya simu. Hii inatokana na juhudi za serikali kuimarisha usalama wa kijamii na kifedha, lakini changamoto kuhusu faragha zinaendelea kuwa mjadala mkubwa miongoni mwa wananchi. Nikiripotia Kifagio Media Team, ni mie wako Jonathan Daniel almaarufu JD.